Okay, kama tunavyojua imebaki one day kufikia Trace Awards ambayo kwa mara ya kwanza imefanyika huko visiwani Zanzibar. Ni siku ya tarehe 26 ambayo ni kesho. Akiwemo Zuchu yumo humo ndani akiwania hiyo tuzo ya Trace Awards, na Diamond Platnumz pia yeye ni mgeni ambaye anaenda kuperform hiyo show hiyo siku ya Trace Awards ambayo inafanyika Zanzibar. Sasa hii video bwana imekuwa shared na fan page huko ya Good People Gang, ikiwa inamuonesha Zuchu na Diamond wako pamoja, wana have food, wako hapa wana have dinner together na kundi lake lote la Diamond pamoja na Zuchu onekana wako pamoja, na maneno yote yanayoendelea huko mtandaoni kuhusu Mama Dangote, Khadija Kopa, wao wanaongea, lakini watoto wao huku maisha yao yanaenda kama kawaida. They are not affected na maneno ya huko mitandaoni, bado wako na msimamo wao, bado wameshikilia msimamo wao kwa pamoja. Na hapo wanaelekea kwenda kuperform pamoja. Okay, kama mnavyoona hapo meza imejaa misosi hatari, wako hotelini hapo. Hii ni video ya Zuchu akionyesha how excited yuko kwa one of the mshiriki wa hizi awards, na kwamba imefanyika kwa huko Zanzibar. Kwa hiyo kawa so excited about that. Alikuwa anaelezea how much she is happy na hizo tuzo zinazotolewa zimetolewa kwao huko Zanzibar, na kwamba the night atafanya kwa ajili yake, yani atai make all about herself kwa sababu imefanyika kwao Zanzibar. Tumsikilizeni hapo Zuchu akiwa anaongea mwenyewe. Kama uelewi Kizungu ndugu yangu, nenda ka Google, that's not my problem. Okay, msikilizeni Zuchu hapo.
Hello, it is me, your girl Zuchu, and guess what? We are already in Zanzibar. Of course, I'm excited. We have only one day left until the Trace Music Awards. And of course, the host of this vlog is also a nominee and a performer to the Trace Music Award happening here at the Mora Hotel in Zanzibar. And yes, I'm making it about me because it's happening in my hometown. So now we have a summit. It is a very important summit.
Okay, mmemsikia Dazu hapa alivyokuwa kafurahi, yuko so excited na hizo tuzo. Na akitu remind tusisahau kumvotia kwenye Trace Award, aibuke mshindi, arudi nayo huku TZ, arudi nayo da tuzo yetu. Mungu atamsaidia atapita. Hapo alikuwa tu anafahamisha watu walioenda nao nini au excited. Yani it's all about being excited na watu kumvotia, vitu kama hivyo.
Me, I'm doing my makeup. I'm in my red dress. You know, when you're in Zanzibar, Ramadan is around the corner, and this is like a very cultural place, very traditional, very Islamic-ish. All the tourists are advised to cover up just a little bit, just to respect the culture. Yes.
Okay, kama tulivyomsikia hapo akiwa anaongelewa kuhusu visiwani Zanzibar kwamba ni mji ambao hautaki mchezo mchezo. Kama tunavyojua Ramadhani inakaribia, that's why kavaa so modest. Mnaona gauni yake ndefu, hajavaa zile nguo zake. Mnamjua Zuchu mwenyewe nguo zake anazovaaga mwenyewe. Tumbo nje nini, visuruali vya kubana, lakini mnamuona kavaa dress yake nzuri ya red imefunika mpaka chini, kwa sababu Zanzibar hawatagagiwa ujinga ujinga wa kuvaa hovyo huko, atakutimulia mbali. All in all kapendeza sana, kavaa so modesty. Ukizingatia Ramadhani is around the corner, but just few days, ndio maana iko na hiyo dress hapo. Haya, tumsikilize hapa akiongelea kuhusu kumvotia tarehe 26 ambayo ni kesho, Mungu akipenda.
On happening on 26th ili niweze kushinda. Don't forget to also keep up with us. We will be posting every bit of this journey till the day of the awards.
Okay, going forward tuna hii video hapa imepostiwa huko na fan page ya Zuchu ambayo inaitwa Good People Gang. Imeposti hii video. Kuna comments nyingi sana watu wamecomment under this video kuhusu Zuchu, viatu vyake, gauni yake, mabodyguard wake, yani waja wana mambo. Subiri niwasomeeni hapa baadhi ya comments ambazo ndugu zetu huko Instagram walizo comment kwenye hii video ya Zuchu. Kuna huyu anasema ifike mahala Zuchu aache kutembelea viatu virefu maana hawezi. Jamani waja mna nini eh? Mimi mwenyewe siwezi kutembelea viatu virefu hapa. Okay, huyu mwingine anasema Madam la President. Huyu kamsifia Zuchu wetu. Huyu yeye kaandika akienda Zanzibar anavaa nguo za adabu, akiwa Bongo sasa. Sijamtaja mtu jamani. Huyu mwingine yeye kaandika wanavyomwangalia kama hawaamini macho yao, upo juu baby girl, kamalize na vi emoji pale vya hot hot. Huyu mwingine kaandika Zuchu achana na viatu virefu au wewe unanunua ambavyo unaweza kutembelea. Jamani, mbona mimi sioni shida hivyo viatu, mbona katembea navyo vizuri tu, ila waja mna mambo jamani. Haya, tuendelee. Huyu mwingine kaandika sawa, ila wampumzishe kumshikashika Zuchu wetu, ana allergy na watu wenye perfume kali, she looks stunning. Kweli Zuchu ana allergy? I don't know. Huyu yeye kaandika mke ya Simba kwenye ulinzi mkali. Huyu mwingine kaandika Zuchu wetu kazuri, upo juu. Huyu yeye kaandika huyu ndo Mrs. Nasib sasa. Huyo mwingine mwenye pua kama mdomo wa mamba apambane na kudanga alipiwe kodi. Jamani, he, huyu mwingine kaandika Zuchu ana heshima hata anavyoongea unamuona.
Utacheka sana.
Another comment inasema Zuchu umependeza, naomba hiyo gauni. Inaweza kuwa ikatokea bahati yake ikapewa hilo gauni eh. Comment hizi saa nyingine zinaweza zikakutoa. Nyingine inasema hivi, halafu huyo kijana uliyevaa suti mbona unamwangalia sana Zuchu wetu? Waja wanataka nini? Wanamkodolea macho, chombo ya bosi wanaikodolea macho, wanatafuta balaa hawa. Okay, another post inasema hivi, mbona mzee anataka kujiongeza? Okay. Okay, hizo ndo baadhi ya comments ambazo nimezitoa kwenye post huko Instagram, watu walivyomkomentea Zuchu kwenye hiyo post. Mambo yako mengi, maneno yako mengi, lakini I just took the nimechukua tu chache, mkitaka zaidi ndeni mkaangalie huko. Hii post bana ameiweka Diamond Platnumz, kaeka kwenye Insta story yake akionyesha yuko huko hotelini Zanzibar. Alafu kule mwisho nimechungulia, sijui ni Zuchu yule, subiri ni zoom alafu niweke kwenye slow motion. Yule ni dada yetu Zuu bwana, sio housekeeping yule. Anyway, wako pamoja, kwa hiyo sio kitu ambacho cha kushangaza. Nope, they are together, they are lovers na hawaachani. Hiyo ndio post ambayo kaipost Diamond Platnumz akionyesha hoteli ambayo wako huko Zanzibar, wana enjoy, wanakula bata, mambo kama yote, watu wanaongea, wanalalamika, watu wanaongea kuhusu ndoa huku wenyewe they're just making money huku wako pamoja. Na kama umeenjoy kuangalia hii video mwanzo mpaka mwisho, basi usisahau kusubscribe, kulike and comment, weka notification on ili usipitwe.